Bwana Yesu asifiwe tena. Na wiki theme la wiki yetu linakwenda kwa capable leaders and God fearing leaders. Bwana asifiwe sana. Capable leader and God fearing leaders. Tunatamani Mungu akatupe watu ambao ni kweli wana hofu ya Mungu lakini wana uwezo wa kuongoza. Bwana asifiwe sana. Kila mtu aliyeokoka anaweza akawa na hofu ya Mungu, lakini si kila mtu aliyeokoka ana uwezo wa kusimamia kundi kubwa la Mungu. Bwana asifiwe sana. Na sio dhambi. Kila mtu ni kiongozi, lakini kuna kuzidiana uwezo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo na andiko letu linalotuongoza kwenye elimu yetu linatoka kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 6 mstari wa 3 hadi ule wa 6. Matendo ya Mitume sura ya 6 kuanzia mstari wa 3 hadi ule wa 6. Biblia inasema, basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na Roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili. Na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote. Wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, na Filipo na Prokoro na Nikanori na Timoni na Parmena na Nikolao mwongofu wa Antiokia, ambao walipokwisha kuomba, ambao walipowaweka mbele ya mitume na walipokwisha kuomba wakaweka mikono juu yao. Bwana asifiwe sana. Ukisoma kwenye kitabu hichi cha Matendo sura ile ya 6 kuanzia ule mstari wa 3 tunazipata sifa za kiongozi wa kiroho. Bwana asifiwe sana. Sifa ya kwanza anasema, basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema. Bwana asifiwe sana. Kwa kiongozi, sifa ya kwanza ya kiongozi wa kiroho au sifa ya kwanza ya mwenyekiti au kiongozi ambaye tutakaomchagua siku ya Jumamosi ni lazima awe ameshuhudiwa kuwa mwema. Bwana tusaidie sana. Matendo yake lazima yawe mema. Tunapokuwa tunamwangalia, tunapokuwa tumemzunguka sisi, ni lazima kwamba tuwe tumeshuhudia kwamba tabia zake, ongea yake, kila kitu chake ni chema. Bwana asifiwe sana. Lazima awe ni mtu ambaye ukienda kwenye hosteli yake, yaani wale watu tu wanaomzunguka kule hosteli ukiwauliza, ni lazima yaani watoe ushuhuda mzuri kumhusu ule kiongozi. Bwana asifiwe sana. Tusije tukachagua kiongozi ambaye ukienda kule hostel anasema we maji yakikatika yeye ndo anaongoza kwa kuiba ndoo zetu za maji. Hapana, tayari ameshakosa sifa ya kufanya nini? Ya ushuhuda mwema. Bwana tusaidie sana. Tusichague kiongozi ambaye ukienda kuwauliza marafiki zake we huyu hapana, huyu yani darasa zima limemtenga, yani darasa zima limemtenga kwa sababu ya tabia zake. Hapana, ni lazima tumombe Mungu atupe viongozi ambao wanashuhudiwa kuwa wema. Kwa nini? Kiongozi anatakiwa awe ana ushuhuda mwema. Bwana tusaidie sana. Kuna vitu ambavyo kuna madhara ambayo fellowship itayaondoka kama kiongozi akiwa ana ushuhuda mwema. Bwana tusaidie sana. Nataka nitoe mfano. Tulipokuwa tunalishughulikia hii venue, Bwana tusaidie sana. Nitoe mic. Si mnanisikiliza? Mnanisikia? Baba kule nyuma. Tulipokuwa tunashughulikia hii venue ilikuwa na watu, si ndio? Walikuwa wanaabudu, si ndio? Kila siku. Lakini kwa nini sisi hapa tulipewa haraka haraka bila yani kabla hata kukabidhiwa barua? Ni kwa sababu viongozi wetu tayari walikuwa na ushuhuda mwema kule juu. Bwana tusaidie sana. Yaani waliokuwa wamejenga msingi ndani ya CASFETA UDSM walikuwa na ushuhuda mwema. Bwana tusaidie sana. Na ndio maana tukaweza kuipata. Kwa kuna vitu ambavyo tutavipata sisi kama tukiwa tuna ushuhuda mwema. Bwana tusaidie sana. Kuna vitu ambavyo yani vingi tu fellowship inaaminiwa, sio kwa sababu watu wa fellowship wote tupo vizuri, hapana. Ni kwa sababu kiongozi ana ushuhuda mwema. Bwana tusaidie sana. Nataka nitoe mfano.
Kulikuwa na familia moja. Hiyo familia ilikuwa na watoto wawili. Sasa ilipokuwa na watoto wawili, mtoto mmoja alikuwa anashuhudiwa kuwa mwema, yani wazazi wake wanamshuhudia kuwa mwema. Lakini mtoto wa pili wazazi walikuwa wana wasiwasi naye. Hawana, yani wanamshuhudia kuwa matendo yake kama vile hayajanyooka vizuri. Unajua nini kwenye ile familia? Yule mtoto wa kwanza yule alikuwa akichelewa nyumbani kidogo hata dakika 5, inabidi andoe maelezo ya kutosha na vithibitisho kwa nini amechelewa. Lakini yule mwingine, yule mtoto wa pili, hata akichelewa anaweza kusema nilichelewa kwa sababu fulani na fulani, sawa. Kwa nini mzazi alimwamini yule mtoto, anamwamini yule mtoto wa kwanza? Kwa sababu anamshuhudia kuwa mwema. Na kwa nini hamwamini yule mwingine hata kama kweli alichelewa kwa sababu ya kitu fulani? Kwa sababu amekosa ushuhuda mzuri mbele ya wazazi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe kwamba viongozi ambao tunawachagua wanashuhudiwa kuwa wema. Bwana asaidie sana. Lakini sifa ya pili anasema wenye kujawa na Roho. Bwana asifiwe sana. Sifa ya pili ya kiongozi wa kiroho ni lazima awe amejawa na Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kiongozi ni mwakilishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama kiongozi ni mwakilishi wa Mungu, ina maana kwamba anafanya kwa mbadala wa Mungu. Yaani anafanya, yani anasimama kufanya majukumu kwa niaba ya Mungu. Yaani Mungu ndo anatenda, lakini yeye ndo anasimama kama chombo cha kutumiwa na Mungu. Bwana tusaidie sana. Fellowship ya CASFETA UDSM sio ya Rehema, fellowship sio ya Bujaga, fellowship sio ya Irunde, fellowship sio ya Mwampashe, fellowship sio ya aliyeanzisha anaitwa Pastor Sam, sio yake. Bwana tusaidie sana. Fellowship ni ya Mungu, na Mungu ndo anakuwa, yani Mungu ndo anakuwa ameweka makusudi yake ndani ya fellowship ya CASFETA UDSM. Kwa hiyo kiongozi anasimama tu kama chombo, yani haimuhusu wala sio yake wala hana manufaa nayo wala yani haimsaidii chochote, anawekwa tu kama chombo. Ni fellowship ya Mungu. Kwa akiwekwa kama chombo, je, atawezaje kutambua kusudi la Mungu ndani ya fellowship kama hajajawa na Roho Mtakatifu? Na Biblia inasema ya kwamba Roho Mtakatifu anatusaidia kuzijua siri za Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu ni moyo wa Mungu. Anayeweza akazitambua siri za moyo wako ni wewe mwenyewe. Bwana saidie sana. Kwa sababu upo. Kwa anaweza akazitambua siri za Mungu ni Roho Mtakatifu. Kwa ili kiongozi ayafanye mapenzi ya Mungu ni lazima awe na Roho Mtakatifu ambaye atakayemwezesha kuzitambua ni nini makusudi ya Mungu. Mungu anataka tufanye nini kwa wakati gani, na anataka tufanye kwa njia gani na kwa namna gani. Bwana tusaidie sana. Tukimkosa kiongozi ambaye hana Roho Mtakatifu, kuna hasara ya kushindwa, kwa sababu kiongozi atatutumia hisia zake binafsi katika kufanya mambo, na hilo jambo litaweza kuiharibu fellowship. Bwana tusaidie sana. Litafanya utashangaa jambo linafanyika, linafika katikati linakwama. Kwa sababu gani? Sio mapenzi ya Mungu, hajamsikiliza Mungu. Huenda Mungu alitamani apitie njia fulani, lakini yeye hakuipitia. Bwana tusaidie sana. Nataka nitoe mfano mmoja. Kuna siku moja nataka nikuonyeshe faida ya kiongozi kuwa na Roho Mtakatifu. Kuna siku moja tulikuwa tunafanya mahafali ya finalist. Nadhani kuna baadhi ya viongozi watakumbuka. Tulikuwa kule Msewe, yani tulikuwa hamna hela. Yani unajua maana hamna hela? Hamna hela yoyote. Alafu inatakiwa tu, yani kesho yake tufanye mahafali. Sasa tulikuwa tunajaribu kusema tupunguze baadhi ya vitu, yani tupunguze baadhi ya vitu vizuri vizuri ambavyo tulitamani viwepo kwenye mahafali, ili bajeti yetu hata kama itatokea deficit isitokee deficit sana. Lakini nikasikia kitu kinaniambia moyoni, inawezekana kwa yule amtegemeaye Mungu. Bwana tusaidie sana. Nikawaambia watu, tutafanya mahafali, nyie twendeni tukalale. Tukaenda tukalala, hatuna hela, yani kuna deficit ya 1.4, tukaenda tukalala. Lakini unajua nini? Hatukustopisha vile vitu ambavyo tulitaka tuvifanye. Yaani vitu vyote tukasema kaagiza hichi, agiza hichi, agiza, wewe kiwekee oda. Hela itatoka wapi hatujui. Tunamwamini Mungu. Bwana msaidie sana. Ilipofika kesho yake asubuhi, tunashangaa imepatikana, imebaki deficit 400,000 kwenye milioni 1 ya 400,000, imebaki deficit 400,000. Tumekaa hela imetoshelezea. Bwana saidie sana. Kwa hiyo kama Jambo tukisema ili tunahisi kwamba halitafanikiwa, ngoja tufanye nini? Ngoja tuliondoe. Bwana tusaidie sana. Kwa ipo faida ya kiongozi kuwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu akimsikiliza Mungu mambo yatafanyika kwa ubora kama jinsi Mungu anavyotaka. Bwana tusaidie sana. Lakini sifa ya tatu anasema na hekima. Bwana tusaidie sana. Yaani hii ni sifa muhimu sana. Kiongozi ni lazima awe na hekima. Yaani tunapokuwa tunachagua kiongozi, ni lazima tuchague kiongozi ambaye aliye na hekima, aliyojawa na hekima ya Mungu. Bwana tusaidie sana. Hekima ya Mungu itaanza. Kuna hekima nyingi, kuna hekima za kibinadamu. Watu wanasema kwamba watu waliozeeka wana hekima, lakini hekima zao haziwezi kufikia hekima ya kimungu. Bwana tusaidie sana. Kwa ni lazima tumwombe Mungu atupe kiongozi aliyejawa na hekima za kimungu, kwa sababu kuna mambo ambayo akiyafanya kwa akili zake ni lazima ataonekana tu anakwama. Atakapotumia hekima zake binafsi ni lazima atakwama, kwa sababu sisi wanadamu tuna madhaifu. Vivyo hivyo na hekima zetu zina madhaifu. Hivyo tukizitumia hekima zetu ni lazima tutashindwa. Kwa ni lazima tumwombe Mungu atupe viongozi waliojawa na hekima, watakaofanya maamuzi kwa hekima, watakaotatua matatizo kwa hekima, watakaofanya mambo yote kwa hekima. Bwana tusaidie sana. Yamkini kuna vitu ulikuwa unaviona vinatendeka, havitendeki labda kwa hekima. Bwana tusaidie sana. Kwa ni wakati wako sasa wa kumwambia Mungu, tunaomba ukatuinulie viongozi ambao watakaosimama katika hekima yako, ambao hawatatumia hekima zao binafsi kufanya mambo. Bwana tusaidie sana. Nataka ni kabla sijaenda huko, naomba nimalizie kwanza hapa mstari ili tuwaweke juu ya jambo hili, na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote, wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani. Bwana asifiwe sana. Tunapata sifa nyingine ya kiongozi. Kiongozi ni lazima awe amejaa imani. Bwana asifiwe sana. Imani kwanza ni lazima awe amejaa imani sahihi ya kimungu. Bwana tusaidie sana. Fellowship ya CASFETA UDSM ni fellowship kubwa sana. Yaani sio kwamba tunajigamba. Sidhani kama kwa UDSM kuna fellowship kubwa kama CASFETA UDSM. Sidhani. Kiidadi na kila kitu na kwenye maendeleo sidhani kama kunayo. Na kwa Dar es Salaam pia ni fellowship kubwa. Kwa hiyo lazima inakuwa na nini? Maadui wengi. Bwana tusaidie sana. Na sisi tunajua kwamba sisi ni Wapentekoste, kwa lazima tunasimamia misingi ya imani ya Kipentekoste. Bwana tusaidie sana. Kwa ni lazima kiongozi awe na imani. Imani ya kwanza, sasa katika ile imani unaweka mishale miwili. Lazima awe ana imani sahihi ya Kipentekoste. Bwana asifiwe sana. Kwa nini kiongozi awe na imani sahihi ya Kipentekoste? Kiongozi ana uwezo wa kuamua lolote, yani wa kuamua lolote. Ndio, hii fellowship ni ya Mungu, lakini ana uwezo wa kuamua lolote kwa namna yoyote ile. Bwana saidie. Anaweza ukashangaa kesho kiongozi anamleta mhubiri wa ajabu, anafanya vitu vya ajabu ajabu, hata mchawi anaweza akamleta. Kwa sababu nini? Hana msingi wa imani sahihi. Bwana saidie sana. Kwani yani muhimu kuliko yote ni bora kiongozi akose vyote, lakini asikose imani sahihi ya Kipentekoste. Bwana saidie sana, kwa sababu kundi lazima litaangamia. Ni lazima kiongozi awe na msimamo wa kusimamia imani ya Kipentekoste. Bwana tusaidie sana. Lakini jambo la pili ni lazima awe na imani ya kufanya mambo makubwa. Bwana tusaidie sana. Ni lazima kiongozi awe na imani ya kufanya mambo makubwa. Nilikuwa namsikiliza mtu, kuna mtu aliniita kikao baada ya kufanya covenant. Akaniita kikao, akaniambia, kwa nini wanafunzi hizi hela zote mmezipata wapi? Kwanza aliniita mara ya kwanza akaniambia, hii ibada tunafanya kwa pamoja ndio, lakini mpaka sasa mna shilingi ngapi? Nikamwambia tuna milioni 4. Milioni 4 katika milioni 15. Mbona nyinyi vijana mna imani kubwa sana kunizidi mimi? Nikamwambia baba, sikiliza, hii ibada inafanyika na inakamilika.
Inafanyikaje, inakamilikaje hatujui. Hii ibada ni ya Mungu. Kwa hiyo kazi ni kwa Mungu. Akaniambia, ile imani yenu ni kubwa. Tukafika yaani mpaka siku ya ibada, sio kwamba hela ipo, hela haipo, lakini tunafanya nini? Tunafanya kwa imani. Nataka nikwambie, kiongozi asipokuwa na imani ya kufanya mambo makubwa, siku zote tutakuwa tukifanya mambo madhaifu na fellowship haitoka kukua, siku zote itabaki pale pale. Kwa hiyo ni lazima kiongozi awe na imani ya kufanya mambo makubwa na imani ya kuwaza mambo makubwa, hata kama yanaonekana kwa namna ya kibinadamu hayawezekani, lakini sisi uwezekano wetu haupo katika wanadamu, uwezesho wetu upo katika Mungu atutiaye nguvu na anayetupa nafasi ya kusimama, ambaye ni Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Hatusimami wenyewe, hatusimamishi wenyewe, ni Mungu mwenyewe anatusimamisha. Na fellowship sio ya kwetu, ni ya Mungu. Yaani hata wewe kiongozi ulioko hapa, najua viongozi tuko hapa hapa, hakuna kiongozi ambaye atatoka nje hapa. Kiongozi ni lazima uwe na imani kubwa, na imani yako isije ikakaa ikatetereka. Mwanadamu asije akakaa akaiharibu imani yako, kwa sababu sio wewe unayofanya kazi. Wakikuuliza waambie ni Mungu ndani yangu, ni aliyoko ndani yangu ndio ananipa kazi. Aliyenipa kibarua sio mimi, shamba sio langu, shamba ni la Mungu. Shamba litaotaje? Mazao yataotaje? Mimi sijui. Mimi nina imani mazao yataota na tutavuna. Yataotaje? Watu wa kupalilia, wa kuvuna watatoka wapi sijui, lakini aliyenikabidhi shamba nina imani ya kwamba itatimia. Bwana asifiwe sana. Ni lazima kiongozi uwe na imani. Hata memba ni lazima uwe na imani, lakini kiongozi ni lazima uwe na imani zaidi. Yaani kiongozi ndo amezishikilia imani za members. Yaani kiongozi akikosa imani ni rahisi kuwavunja members moyo. Bwana asaidie sana. Lakini pia kwa kumalizia, tunatamani Mungu akatupe kiongozi ambaye atakayesimama mahali palipobomoka. Yaani mimi ombi langu kubwa ambalo nilikuwa namuomba Mungu, yaani nilikuwa namuomba Mungu akaweze kutupa kiongozi ambaye atakayesimama mahali palipobomoka. Kwenye nyumba ya Mungu kuna nyufa nyingi, yaani nyufa ni nyingi, yaani nyufa ni nyingi. Yaani mimi nikisimama hivi nikikaa naziona kabisa kuna nyufa nyingi. Nikawa ninamwambia Mungu, ninakuomba ukatusimamishie kiongozi ambaye atakayesimama katika mahali palipobomoka. Bwana saidie sana. Atakayeziba mapengo kwenye nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu, mtu akiona kanisa, akiona CASFETA UDSM, aseme yes, that is a fellowship ambayo ni example kwa fellowship zote, kwa sababu mahali palipobomoka pameshazibwa. Bwana saidie sana. Yaani tumombe Mungu sana atupe kiongozi ambaye atakayesimama. Yaani Mungu atamtoa wapi sisi hatutaki kujua, lakini sisi tunatamani Mungu atupe kiongozi ambaye ataweza kusimama mahali palipobomoka. Bwana asifiwe sana. Kwa mfano tutaenda kumsoma mtu mmoja, tutaenda kusoma kwenye kile kitabu cha Amos 9 mstari wa 11. Amos 9 mstari wa 11, Biblia inasema, siku hiyo nitainua tena maskani ya Daudi iliyoanguka na kuziba mahali palipobomoka, nami nitayainua magofu yake na kuyajenga kama siku za kale. Lakini pale tutasoma tena kwenye Wafalme wa Pili sura ya 12 na mstari ule wa 5, Biblia inasema makuhani, Wafalme wa Pili 12:5, makuhani na waitwae kila mtu kwa hao awajuao, nao watatengeneza palipobomoka nyumbani, kila mahali palipoonekana pamebomoka. Na sisi tunamwambia Mungu akatusimamie kuhani, akatusimamishie makuhani, akatusimamishie mwenyekiti, akatusimamishie makamu mwenyekiti, makatibu wa hazina na viongozi wa idara ambao wataona sehemu zilizobomoka na wataenda kuziziba sehemu zilizobomoka. Bwana Mwenyekiti, mimi sio mkamilifu, kuna sehemu tu zina nyufa, zipo nyingi, hata usiponiambia mimi najua pale pana nyufa, pale pana shoti, pale pana shoti. Kwa hiyo tunatamani Mungu akatupe viongozi, kiongozi ambaye atakaye kwenda kusimama na kuziba ufa ambao ulikuwepo nyumbani wakati wa uongozi wa mwenyekiti Rehema. Bwana saidie sana. Kiongozi ambaye atakayeziba nyufa kwenye nyumba ya Mungu, kama jinsi Mungu alivyomuinua Sulemani kwa ajili ya kuziba ufa mahali palipokuwa kwenye nyumba ya Daudi. Nami ni maombi yangu jioni ya leo, Yesu akatuinulie tena mwenyekiti, akatuinulie viongozi ambao watakaosimama mahali palipobomoka ndani ya CASFETA UDSM, kusiwe na pengo lolote katika nyumba ya Mungu. Watu wakiona CASFETA waseme hii sio ile CASFETA ya zamani, hii tunaiona ni nyingine, kwa sababu yupo kiongozi aliyesimama katika mahali palipobomoka. Bwana asifiwe sana. Tuchague kiongozi ambaye, usichague kiongozi ambaye atafanya chini ya viwango. Tunatamani kiongozi ambaye atafanya viwango vya juu zaidi. Bwana saidie sana. Kama fellowship ilikuwa imeongezeka watu 10, tunatamani mwakani 2027 wakifanya mapokezi wasiongezeke 10, waongezeke mamia mpaka venue isijae. Bwana asifiwe sana. Kama covenant tulifanya na Youth Shwagi, tulifanya in partnership, tukafanya uwanjani, na wao wakija kufanya wafanye uwanjani wenyewe, kwa sababu wamesimama na kufanya mambo makubwa zaidi. Bwana asifiwe sana. Tumwambie Mungu, hata kama mimi nimemaliza uongozi wangu, lakini ninamwomba Mungu atupe viongozi ambao watafanya mambo makubwa zaidi. Sitaki kiongozi ambaye atakafanya majukumu kama mimi. Ninatamani atakayefanya mambo makubwa, matokeo makubwa. Nikija nikikaa nikiangalia hivi nasema yes, Mungu ametupa mtu aliyesimama mahali palipokuwa pamebomoka. Bwana asifiwe sana. Natamani maombi yangu ninayoyaomba kwa Mungu yawe ni maombi yako. Bwana asifiwe sana. Ni kweli mimi nakwenda kumaliza na nitaondoka, lakini sidhani kama nitajisikia vizuri nikimwona mwenyekiti yaani anafanya viwango ambavyo sio vizuri. Bwana asifiwe sana. Na ninaamini Mungu hawezi kujichagulia mtu ambaye anaona hawezi kuziba nyufa. Kila kiongozi ambaye Mungu anamchagua, anamchagua kwa makusudi na anajua kuna ufa anaenda kuziba. Bwana asifiwe sana. Yaani anajua kuna kitu yule anaenda kufanya, kuna kusudi. Kwa tumwambie Mungu atupe kiongozi wa makusudi yake. Usiache kuomba. Bwana asifiwe sana. Mungu awabariki. Tutaishia hapa siku ya leo. Na unaweza ukafunika.